Nakupeni hiyo ingine ya Hayyu ya Qayyum, lakini sharti yake, sharti amka kabla ya adhana hii ya pili, yani adhana saa 10 ile ikukute macho wewe, ushalala, ushafanya mambo yako, ushatumia haki zako zote za usingizi na za kibinadamu, kila kitu. Unamwambia kitanda basi, kitanda, unakwenda unachukua maji yako, unakoga, unakaa kwenye mswala wako, unaelekea kibla pale. Kwanza unatanguliza vitu vingine, salatu ala nabii, Qur'ani, istighfari, kadha wa kadha. Ukisikia adhana ya kwanza, ya pili, unaamka sasa. Baada ya adhana ya pili unaswali rakaa zako mbili za kabilia. Ukikaa chini vita, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha. Utanipigia simu, mnaelewa vizuri? Soma ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ukimaliza alfajiri imefika, swali alfajiri tena vizuri, kaswali msikitini vizuri, kaswali msikitini jamaa. Hakuna jamaa inayonoga kuliko jamaa ya alfajiri. Ukimaliza sasa alfajiri, usifanye haraka kukimbia, tulia hapa. Fa idha faragta, lete nyiradi zote, lakini usiache ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulku yuhyi wa huwa ala kulli, mara 10 imethibiti hiyo. Ukiipiga hiyo mara 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anakupandisha daraja 10 juu. Pili, anakuweka mbali na kila gumu na baya la kijini la kibinadamu. Sawa sawa. Tatu, siku yako hii inakuwa katika hirzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nne, lubricant, maisha yako yanayepesika siku hiyo. Ukimaliza usifanye haraka, ndio hapo sasa unatia zile sura ngapi? Tatu. Sura ngapi? Unaanza Yasin, Waqia na Mulk. Usirudi kulala. Kosa wanaolifanya watu wakishamaliza hizi nyiradi wanarudi kulala. Usirudi kulala baada ya alfajiri. Usirudi kuwa macho macho, nenda hata katembelee wagonjwa, katembelee watu fulani. Kama uko nyumbani kwako, chukua kijishepe, kata kata majani, fagia. Sawa?